Hii ni ujinga gani? Asubuhi nimeweka katuni, nataka kuona sura, nasikia vitu kutoka kwa mabati. Ti ti ti. Hawa watu wa Kenya Power leo watojua wajui, wacha uone kwanza. Leo watu watajua wajui. Ah, sasa najua nimetoa ile kitu.
Gani?
Ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapa ndani.
Kitu gani?
Hii kitu.
Ah!
Sasa nimetoa pale, nataka nikupereme.
Umetoa kitu ya stima? Unanipeleka wapi?
Wanaita aje? International Bank of TC. Hizi vitu.
Oh.
Eh, tuende.
Sasa tutawania nini leo vile umetoa?
Na sasa nataka uende kupunguza pesa juu nisikia
Twende, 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 twende. Twende, twende, twende unionyeshe, uniambie maneno vizuri.
tuende kwanza. Wanangu watu wanatucheza penalty. Wanangu watu wanatucheza akili. Kuja mlango kwa tuone. Tuingie hapa tuingie.
Ingia.
Ah.
Sasa kijana.
Sasa mimi kuja.
Mzee, mzee ingia.
Kuja, usiingie.
Iko namna gani? Kuna shida?
Eh, kuna shida.
Twende huko nje tuongee huko hapo nje. Twende mniambie hapo nje. Niambie shida yenu ni gani?
Si unaitwa Kenya Power?
Eh.
Kazi yenu ni gani?
Sisi ni kuunganisha stima na kuangalia kila mtu ako na stima yake.
Eh, sasa mimi nimeleta hii kitu. Hii.
We kijana, umetoa wapi?
Eh. Hii kitu nimetoa pale kwa
Ulitoa kwenu? Mzee unaelewa?
Eh?
Unaelewa hii kitu? Habari ya hii kitu unajua?
Mzee elewi.
Hii ni stima.
Hii ni stima eh. Sasa mnataka niwasaidie namna gani?
Eh. Nataka mpunguze hii kitu pesa.
Oh.
Tu nilikuwa ninaona sora pale kwa nyumba, ni stima imeenda, nimesikia tutu kwa mabati juu, tutu, nimeshangaa nini mbaya.
Eh. Kwa hivyo mzee ni kama amuweki pesa. Mnaweka pesa?
Pesa
Ah ah, si
Mm.
tuna
kuna gavana alisema amepunguza bei ya hizi vitu.
Oho.
Eh.
Sasa ile iko tunatarajia bei ya stima ipungue, lakini sio saa hii.
Eh. Mm.
Na ikipungua, ngoja kijana nikwambie, inapungua mwisho wa hii mwezi.
Ah, mimi. Mm.
Mwisho wa hii mwezi tuko nayo ya Disemba tarehe 31.
Mimi. Eh.
Kwa hivyo sasa ile mtafanya, mtaenda msubiri, alafu ikifika hiyo wakati ndio tutaona kama hiyo stima itapungua, lakini bado tunaendelea kuangalia, kujadiliana, tujue kama itapungua.
Eh.
tutafuta mheshimiwa.
Ah ah, hiyo itakuwa lazima tutafute mheshimiwa.
Mheshimiwa atatusaidia.
Nyinyi mmetoka upande gani?
Eh?
Hii tumetoka.
Mmetoka upande gani?
Na mimi nataka saa hii mweke hiyo total saa hii.
Sikatai na kuuliza mzee,
Eh.
Eh.
umetoka constituency gani?
Ila mtaki tuone TV.
Kwetu.
Eh, kwenu.
Oh. Hapa ni Kitutu Masaba.
Kitutu Masaba.
Eh.
Eh, Kitutu Masaba.
Oh, na mheshimiwa wenu ni mgani?
Mheshimiwa.
Mm.
Muse.
Mose, nyinyi ndio wa Shadrack John Mose.
Mora. Siuru tayo Siuru Kenyatta.
Shadrack John Mose. Ah ah, mheshimiwa, pahali mumetoka.
Mheshimiwa. Eh.
Eh.
Oh, sisi tunatoka Kenya.
Eh.
Kenya sisi.
Eh.
Sikatai mnatoka Kenya na mwenye alisema stima ipunguzwe ni Rais Uhuru Kenyatta alitangaza hivyo.
Eh. Hapo ndio tumetoka.
Hapo ndio tumetoka, amesema tumutuweke saa hii.
Lakini hapo kwenyu si mambo ya stima, mnaona stima inajengwa?
Eh.
Si stima inajengwa? Watu wako huko wanajenga.
Kwa kabisa.
Mimi niko shule sijaona.
Wewe hujaona, nauliza mzee, si watu wanajenga?
Eh. Uliza huyu. Eh.
Ndio nauliza, nyinyi mmetoka Kitutu Masaba.
Eh.
MP wenu yule mlipigia kura anaitwa nani?
Eh.
Sasa
Tulipigia MP, tukapigia na senator, tukapigia na gavana.
Sasa MP ndio nataka kujua.
MP alikuwa nani?
MP
Ni Raila ama ni Ruto? MP.
utapata Raila.
Ni Shadrack Mose.
Shadrack Mose.
Shadrack Mose. Ni Shadrack Mose.
Yes. Sababu hata nikiangalia kwa ofisi yangu pale hivyo kwa file naona Kitutu Masaba kuna stima inaendelea kuwekwa.
Mheshimiwa ni Shadrack.
Shadrack ndio. Kwa hivyo anafanya kazi mzuri.
Eh. Eh, vile na
Sasa hapo kwenyu nyumbani mmeniambia mmewekewa, mmejengewa stima. Sasa shida mko naye ni ile tu mnataka ipungue.
Eh, inakula pesa. Huyu anaweka asubuhi, anakuja usiku.
Kijana unaangalia namna gani?
Hii.
Sasa najua nimeongea sana. Mimi sijaongea. Mimi mzuri najua jui kitu. Mimi ndio nafaa kuuliza maswali.
Sasa ndio kijana nakuuliza hivi. Unaniambia unataka stima ipungue, mkiweka inakula pesa kidogo.
Saa hii.
Nimekuambia hivi, stima ikifika mwisho kwa hii mwezi ndio tutaangalia. Na kitu ingine, wacha nikueleze kwanza.
Sisi.
Kitu ingine, mimi ni afisa wa stima. Unaona?
Afisa.
Wa stima.
Pengo ziko wapi?
Nini?
Pengo sasa kusika wapi?
Mimi sishiki watu. Mimi nashughulikia wateja wakikuja kwa kampuni ya Power, alafu ninawashughulikia vile mmekuja.
Sasa
Tushughulikie bana.
Ndio
tushughulikie.
Tushughulikie bana, twende.
nawaelezea hivi, ndio naendelea kuwashughulikia. Sasa ile mtafanya, mtaweka kwanza, mtaweka pesa hapa ndani. Mkiweka pesa, hii ndio
Tena hii.
Hii hatuweki.
mtaweka. Sababu nataka mnielewe.
Tunataka ingine mpya.
Mpya tutawatengenezea wakati ukifika. Mnaona? Mwisho wa hii mwezi. Lakini kwa sasa nataka muendelee kutumia hii.
Bamura.
Wiki imebaki ni mbili tu peke yake. Alafu hiyo stima ingine tutawatengenezea pole pole.
So tutakula Christmas na
Tutakula Christmas na nini?
hii itakula.
Hata hivyo, hata vile, hata mkisema namna hiyo, ile pesa inakula ni kidogo.
Hii itakula.
Mkiweka kama 100 ndani, hiyo inatosha.
Twende tupatie.
Sawa sawa. Nikiangalia mzee, we ni mzee umekaa vizuri na kijana yako, si uko na watoto wengine wakubwa wanaweza kukuwekea?
Eh. Mpaka vichukuu.
Hakuna vile unaweza itisha wakupee 100 tu wakuwekee.
Aya.
Sasa sokoro, wacha tupee tu hii kiti chetu turudi. Kama hutaki tuone sura.
Na wewe umetoa tu.
Nitawapea kitu yenu, lakini mkienda mjue mpaka hiyo mwisho wa hii mwezi ndio tutawatengenezea hiyo, pia itakuwa mzuri. Lakini kwa sasa
Hivyo kwanza hatuna so, hatuoni so.
mtaenda muweke 100 ama naweza wapatia 100 yangu, alafu muende mfanye nini? Muweke mkingojea mpaka hiyo tarehe ifike.
Wacha turudishe hapa ndani.
Weka ndani, weka ndani. Mzee, hiyo kitu iko namna hiyo, na vile nimeangalia, nimesikia mjumbe wenyu anafanya kazi mzuri.
Eh.
Sasa ile kazi anaendelea kufanya, mimi nawaambia mkae msubiri, alafu mtatengenezewa kila kitu, stima mtawekewa, kila mtu atawekewa stima.
Eh. Oh.
Wale hawana pesa ndio kwanza serikali inaangalia.
Eh.
Mnanisikia?
Sasa Kenya Power nikuulize.
Uliza.
Sasa nitarudisha hii kitu aje?
Si wewe ndio ulichukua, uliambia fundi akakutolea?
Mimi ndio nilitoa.
Ulitoa peke yako? Lakini hii sio mbaya. Hii sasa si mnaiweka tu pale kwa socket. Ndio mnaenda mnawekelea hii huko, mnadunga huko. Haina neno.
Mimi hii kitu nilitoa kwa meter box.
Meter box. Hapana, hii haikai kwa meter box. Ama kama ulitoa kwa meter box, ile utafanya, si unajua ile fundi yenyu ile ako na tumbo kubwa.
Ndio ikuwe na network.
Yule wa tumbo kubwa yule.
Ndio kwa tumbo kubwa.
Mtampigia simu akuja watengenezee, awaweke mpaka ile siku stima itarudi chini, ndio muendelee kuenjoy stima. Mumesikia? Lakini nimeshukuru kwa vile mmekuja. Nyinyi ni wazuri mzee. Nitawapea fare ya kuwarudisha mpaka nyumbani sababu mmefanya vizuri, hamjachokora stima.
Eh. Eh.
Nimewaelezea na stima yenyu itatengenezwa, itakuwa vizuri.
Tena ukasema 200.
Sababu mlisikia serikali iliongea ikasema maneno ya stima itaangaliwa.
Tumeelewana? Wacha niwapee fare ya kurudi.
Oh.
Hiyo tu. Fare ya kurudi nitawapea.
Na ya kulipia kitu mzangu, ya kulipia hii kitu.
Ndio hii. Ndio hiyo.
Na ya
Hiyo sio hongo nimewapea, ni ya kurudi mzee sababu ya miaka yako.
Oh.
Tumeelewana?
Kenya Power si ulisema si utatupia ya hii kitu.
Sawa, asante.
Hiyo ingine mimi najua kuna wengine huko watawawekea. Sawa sawa, nimeshukuru.
Haya.
Karibu siku ingine tena.
Yaani, kumbe kujifanya mzee unapewa rahisi, pesa rahisi hivi.
Hapo unaona kutetea wewe ni soso. Sasa leta ya pesa hapa.
Nimepata ya sukari. Maisha ni mzuri. Kwa sherehe ya mimi ni mzee. Ni najifanya mzee tunakula pesa vibaya sana.
Sasa unaona umeniacha hivi.
Akuja. Tukununulia kitu ya. Tunaenda kununulia ya chips.
Jibu.